Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba sasa utawala wa amani umesimama, madhabahu yake imesimama. Ni Mungu sasa aje kusema nasi. Imejengwa jengwaje? Mara ngapi? Kilichobakia tu mimi kukupa ufahamu, lakini tayari mahali pa kusimama tayari pamejengwa. Unajua Mungu hawezi kusema na wewe mpaka umtengenezee mahali pa kusimama na wewe kwanza kuongea, sawa? Kule nyuma tulikuwa tunatoa sadaka kama vile, yani mpaka aseme kwanza ndio utoe. Sasa sio sawa, inatakiwa kwanza umtengenezee mahali pa Mungu kusimama wakati anaongea na wewe, sawa? Yani ina maana unakuja kanisani kumwabudu, sio kwa sababu amekupa kitu fulani au sio kwa sababu unatafuta kitu fulani. Yaani wewe unatakiwa uje kanisani kwa sababu lazima uende kumwabudu nani? Mungu. Kitendo tu cha kuwa na afya, kitendo tu cha kupumua, hiyo tu tayari inatosha wewe kwenda kanisani kumwambia Mungu asante. Hata kama una tatizo, kuna mwenye matatizo makubwa kuliko wewe. Kwa hiyo lazima uende kanisani kumwambia Mungu asante. Kwa kila mmoja shukuru. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa. Asante Baba wa mbinguni kwa sadaka hii, harufu ya manukato ambayo imekuja mbele zako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, nasikia kuinua. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sio kushukuru, niseme nini kama sio kutukuza? Asante. Nasikia furaha ya ajabu kwa baraka kwa wema. Barikiwe ni Bwana, tukuzwe ni Bwana. Asante kwa uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa siku ya leo. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Barikiwe ni Bwana, uhimidiwe kwa harufu hii ya manukato ambayo inasababisha Mungu ongee nasi. Baba, kwa nini umejenga hii madhabahu ya amani? Utawala wa amani umesimama sasa. Tunakushukuru kwa sadaka hii ambayo iko mahali ulipo wewe. Asante kwa kuumbaji wote uko mahali hapa kushuhudia kwamba hawaruhusiwi tena kupigana na wewe. Uumbaji hauruhusiwi tena kukuasi wewe. Baba, ninakushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa ajili ya damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Asante. Basi naomba nyimbo mbili za kuabudu tupate ujumbe mfupi.
Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tusema Baba, Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tusema Baba,
Asubuhi ya leo tunaibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umetupa siku ya leo kuamkia ibadani. Asante kwa ajili ya saa ya neno. Napokea saa hii ya neno, nalibariki jina lako kwa ajili ya yale yote ulioniandalia asubuhi ya leo. Niko tayari kuyapokea kwa utukufu wako. Chochote kilichosalia kati yangu na wewe kinachoweza kuzuia nisipokee, ninakikataa. Asante kwa uwepo wako wewe mwenyewe kutuhamisha kituo kikubwa. Tunakushukuru kwa kuwa tunayapokea haya ambayo umetuandalia kwa damu yako. Imekwisha kuwa. Naomba mketi. Nirudie kumshukuru Mungu kwa sababu ya kibali cha kusimama mbele yako na kwa upendo wake mkubwa kabisa ambao wamenipa kuwepo mahali hapa, nikiwa nimefuatana na makuhani wanaosimamia njia. Kwa sababu ya jambo linalofanyika hapa, ilikuwa ni lazima wawepo washuhudie kwamba jambo hilo linafanyika wakiwa wameona. Kwa hiyo wao ni mashuhuda. Ina maana njia zote ziko hapa kushuhudia njia ya kati ikihamia wapi? Hapa. Kwa hiyo tunahamisha njia hiyo kwa njia ya kujenga madhabahu ya utawala wa amani. Na mstari tunaosimama nao ni ule unaofahamu, lazima niusome, halafu ndipo sasa nisome neno ambalo litafafanua ni kwa nini hasa leo ndio madhabahu hiyo ijengwe, sio juzi, sio jana. Kwa nini? Sawa eh? Niusome kwanza ule mstari unaofahamu wa Daniel 2:44 unasema, na katika siku za wafalme hao, wafalme wenyewe ni wewe, wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Unajua jana ndio vita kabisa kwenye familia yako na agano lako na kazi yako ndio iliisha jana, kwa sababu kama mahali unaposali hapajapata kibali katika jamii, lazima na wewe upate nini? Msukosuko. Yaani kama unaenda kusali, wewe unaona mnasikia mambo mazuri, ila jamii inasema hawa jamaa hawafai, hujisikii vizuri. Ila tangu jana mtazamo huo umefutika kabisa. Huo mtazamo haupo. Wana wengi walikuwa wanasema sisi ni Freemason. Sasa jana hadharani ilibidi sasa nikanushe hadharani na kulifutilia mbali. Sijawahi kukanusha namna ile hadharani. Hata jamii nayo haijawahi kututamkia namna ile hadharani. Ila yule aliyetutamkia alikuwa anachukia wakuu wa dini kuongea jambo hilo, akawa na wakanya, na mimi ikabidi niweke vizuri hapo. Kwa hiyo jana Mungu alitutakasa kabisa moja kwa moja. Lakini sio hivyo tu, taifa kutoa limbuko hadharani. Naomba ile message iliyotoka Japan jana, waliokuwa naangalia ibada, niisome hapo. Message iliyotoka Japan jana ili mjue kwamba ibada ya jana ilikuwa inaangaliwa kila mahali, na mjue ni kwa nini leo sasa ndio madhabahu ya utawala wa amani inajengwa hapa takatifu jana.